Karibu sana ndani ya Spoti Mwanaspoti Safari Radio International Live Safari YouTube channel 7.5 Luanda Vihiga County. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, subscribe, share na comment na marafiki, itakuwa jambo la maana sana. Upande wa spoti, Bunyore Starlets wanajiandaa kwa mechi ijayo dhidi ya Zetech kule Nairobi. Wamesalia tuna siku kama 3-4 weekend ifike kusafiri kwenda Nairobi. Haya ndiyo yalikuwa mambo yake kocha.
Starlets. Tumekuwa na mchuano dhidi ya Trans Nzoia Falcons.
Yes.
Game imekuwa poa, tumepata ushindi wa magoli 4 ambapo tunashukuru Mungu kwa hizo 4 goals. Yeah. Game kwa race imekuwa ngumu kidogo pia tena. Then upande wa marefa ndasema haukuwa mbaya, walikuwa poa kabisa. Walikuwa sawa, mchuano imekuwa fiti kabisa.
Yes. Maybe in your next fixture tutarajie yapi?
Yeah, next fixture tuko na game against Zetech, Next weekend.
Zetech. Away or home?
Tuko away.
Away. Yes.
So sisi tuna try sana kujipanga poa.
Yes.
Mechi baada ya nyingine, one by one. So that tuone pia kwanza.
Ikumbukwe kuwa Bunyore Starlets waliwapiga Gaspo wakiwa mechi ya ugenini 1-0 na kurejea nyumbani wakampiga Trans Nzoia mabao 4-0. Mengi yalisemwa pia, captain alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na shughuli za mpira kulingana na timu ya Bunyore Starlets.
Naomi Almasi.
AKA
Side. Bunyore Starlets captain.
Yes.
Kwa game ya leo, game haijakuwa rahisi. Ni ile tu kupambana na bidii, ile tu bidii ya players ndio imefanya tukapata hizo 3 points.
Kwa hivyo mchuano zile ambazo mmecheza hizo mbili, mmeona timu, mmegauge timu iko vipi?
Hakuna timu nyonge hapa. Kila timu ni strong.
Imejipanga.
Kila timu imejipanga. Sasa ni sisi tu wenyewe
Ikumbuke kuwa pia Luanda Villa watakuwa wakicheza dhidi ya Wanakajiado hapa hapa nyumbani Mumbua Grounds siku ya weekendi. Mambo ni mengi tena sana sana. Wana Luanda Villa wana kibarua, wanahitaji ushindi wa lazima watakapokuwa hapa nyumbani. Walishinda game yao ya kwanza, walimpiga Elite 5-0, wakaja game yao ya pili, ya tatu na ya nne, yote wameenda sare bin sare bila ya kufungana. Kumbuka kuwa hii ni Safari Radio International Live, Safari YouTube channel. Ni mambo ni mengi sana na mwana spoti naye James Egesa. Kumbuka Madira kuwa wametoa lineup au wale wachezaji wote ambao watakuwa wakiingia kwenye mchuano wa Kenya Premier League hivi karibuni. Ikumbuke kuwa wana Harambee Starlets under 20 wengi wao wanachezea timu ya Madira. Kwa hivyo imekuwa haijacheza mechi hata moja ndani ya Kenya Premier League. Kwa hivyo tunatarajia mengi sana kwa wana Madira Assassins. Kumbuka kuwa hii ni Safari Radio International, Safari YouTube channel at 7.5 Luanda Vihiga County. Kama ndio mara yako ya kwanza tufuate, ukuwa nasi, ungana nasi. Hapo jana Harambee Stars walikuwa kwa mechi ya ugenini baada ya kutoka sare ya 2-2 na Russia. Mambo yalikuwa moto tena sana sana sana. Ilikuwa ni mechi ya kujipima nguvu, tujue tuko maeneo gani sisi kama Wakenya. Tunawapa kongole na shukrani kwa kazi nzuri waliyofanya wakiwa kule Russia. Unasema tu vipi kama ndio mara yako ya kwanza, wewe ni mmoja wetu. Kumbuka kuwa hii ni Safari Radio International, Safari YouTube channel, channel yako unaienzi. Kumbuka tarehe 21 tutakuwa pale Elhobe Kwa mechi ya Omboko Milemba, MP wa Emuhaya, anakuwa anazindua CDF Cup.